Natamani,
Natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu uketiaye mahali pako pa juu. Jeshi lote la mbinguni linakuabudu, maserafi wanakuinamia, makerubi wanakuinamia, wazee 24 wanakuabudu, mbele zako wanafua taji zao na wanainama na wanainuka wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Nasi adhuhuri ya leo kama wana na binti mbele za ufalme wako twanyenyekea mbele zako ili tukakuabudu, twaungana na hilo jeshi ili tukakuabudu, tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Ni asante Baba yetu, ni kwa umbali umetuleta. Laiti sio wewe kuwa upande wetu, maadui zetu wangelitumaliza, lakini umbali huu tumefika ni kwa ajili ya neema na rehema zako, na mioyo yetu imejawa na shukurani zote. Baba, twasema utukufu wote ukakurudie ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, ni kwa maana peke yako unastahili. Adhuhuri ya leo, Bwana wa mabwana, twafujika na kubondeka mbele zako, twainua mikono yetu ishara ya kujiachilia na kuvunjika kwako, ili Bwana wetu ukapate kutukumbuka adhuhuri ya leo. Ni wakati mwema dadi umefika, ili tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Tunajua kuna neno umeliandaa na ukalitumana ni kwa ajili yetu, na kama vile neno lako linavyosema, neno lako halitatoka kinywani mwako na ikurudie bure, bali unaifuata ili ukapate kulitimiza. Adhuhuri ya leo mioyo yetu i wazi mbele zako, twatamani ukanene nasi. Sauti za watu zimetuchosha, ila tu tunahitaji sauti yako pekee, na mioyo yetu itaenda kupona. Hivyo tunaomba adhuhuri ya leo, nena tu neno moja ni kwa ajili ya huyu mama na moyo wake utaenda kupona. Nena tu neno moja ni kwa ajili ya huyu mzee na moyo wake utaenda kupona. Nena tu neno moja ni kwa ajili ya huyu kijana na moyo wake utaenda kupona, kama vile ayala yanavyo shauku mito ya maji, na hivyo ndivyo adhuhuri ya leo Baba yetu, mioyo yetu inavyokutamani. Twatamani ukatuhudumie, nalo jina lako litainuliwa na litatukuzwa. Mungu wetu na Baba yetu, adhuhuri ya leo, mtumishi wako anapoenda kusimama madhabahuni haya ni kwa ajili ya kulileta neno lako Baba, tunamwombea neema yako Baba, tunamwombea kibali chako Baba, tunamwombea uguzo wako Baba, tunamwombea upako wa kipekee. Mtie nguvu mara tena Bwana wa majeshi, ili akapate kunena mausia yatokao kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Na hivi basi tunachukua nguvu na mamlaka kinyume na kila falme zote za giza, maroho zote zitumwaye na hata kujituma, every monitoring demons ya dhuhuri ya leo twawatangazia kushindwa kwa jina la Yesu. Every territorial powers ya dhuhuri ya leo twawatangazia kushindwa kwa jina la Yesu. Hivyo basi Baba, twaomba mbingu ikafunguke na ikanene ni kwa ajili ya kanisa lako. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Ni asante ni kwa ajili ya sadaka, ni asante ni kwa ajili ya fungu, ni asante ni kwa ajili ya dhabihu ambayo imesongeshwa mbele ya madhabahu yako, kama vile uishivyo milele Baba, twaomba ukasibariki na ukazitakaze. Wengine wametoa wakiwa wamefinyika, twaomba ukawainue kupitia hizo dhabihu. Wengine wametoa wakiwa wagonjwa, twaomba ukawaponye kupitia hizo sadaka. Wengine wamelemewa, Bwana wa majeshi, utiaye wanao nguvu, twaomba ukawatie nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tembea hivi sasa ukifungua watu wako, tembea hivi sasa ukikomboa watu wako, tembea hivi sasa ukiweka watu wako huru, naso sifa na utukufu zikakurudia. Tunanyamaza kwako adhuhuri ya leo ili ukachukue ushukani, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeshukuru. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuandae mikono yetu tunapoenda kumkaribisha mnenaji. Nitahesabu 1 2 3, kutoka pale tupige shangwe. Haleluya.
Amen.
1 2 3. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Salimia mwenzako, mwambie nimemsalimia. Tulisalimie mwenzako. Kuna wengine hawasalimiani. Kule nyuma hawasalimiani.
Mwambie nimemsalimia. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo inaendelea mahali hapa, maana ninajua imegharimika mkono wa Mungu kufanyika hiyo kazi. Upingamizi wetu ni mwingi, lakini ushindi wetu bado nao ni mwingi. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa mahali hapa kwa baba yangu. Nimekuja kuchota mafuta tena niende nikahubiri. Juu ukiishiwa unarudi unachota chota, alafu unaenda unahubiri injili. Praise the Lord.
Amen.
My presence here tunachota naenda nahubiri. Flyover ni kuzuri. Tunashukuru Mungu. Wacha nihubiri na Kiswahili maana hatuna wakati. Na watu wangali wako salama, tunamsifu Mungu, tunafanya crusade, tungali tunafanya crusade karibu every Friday. Tuliamua baada ya mapepo kuamua, na sisi tukaamua tutafanya crusade every week, tutakuwa tuna crusade na tunapambana tu na shetani, na bado usifikirie anaona kama ameshindwa. Praise the Lord.
Amen.
Siku za kwanza mashini zilichomeka zote, 27,000 ikaenda. Tukafanya crusade tena, mashini zote zikachomeka. Lakini ya mwisho nilikuja nikashika mashini nikaambia Mungu, asante, tumeshiriki kwa hii matatizo na mateso na wewe. Hii sio wewe tu. Kwa hivyo ndio nimekuja kuchukua mafuta niende nikaanoint hizo mashini because najua zitashindwa. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mambo tuliongea hapa wakati nilikuwa hapa, tulikuwa tunaongea kuhusu ufalme wa mbingu. Na kuna mambo Mungu au Yesu hakuwa anaongea kwake. Kuna mambo Yesu hakuwa anaongea. Number one, Yesu hakuongea mambo ya pesa. Number two, Yesu hakuongea mambo ya kubarikiwa. Praise the Lord. Utafuta tu, utafanya utafiti. Najua nikifanya hivyo wanatheolojia wako hapo kwenda kutaka kunikosoa, lakini nitawaelezea. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Bible inasema ya kwamba mahali pote ile sanduku la agano lilitembea. Sijazoea kusimama kuhubiri kama nimesimama hapo. Kwa hivyo ukiona natembea tembea, I think atatembea nini, because sometimes sijazoea. Praise the Lord.
Amen.
Mahali popote sanduku la agano lilienda, wale watu walibarikiwa kwa sababu ya lile sanduku. Bible inasema walipoendea sanduku la agano, sitaki mic, niko sawa. Mahali walienda, wakati Daudi aliendea sanduku la agano, akaogopa, maana Uza aliposhika ile sanduku la agano. Najua na theolojia sasa watajua, wataniuliza topic yangu. Ah, haleluya.
Amina.
Asante kwa babangu, saa zingine wanatukosoa na tunashukuru, tunaendelea. Lakini Bible inasema walipoendea sanduku la agano, maana Daudi aliona Uza akiuliwa na Mungu, akaogopa kulipeleka kwake, na akalipeleka kwa mtu, na alipolipeleka kwa Obedi, Bible inasema Obedi akabarikiwa na chochote alikuwa nacho kikabarikiwa.
Amina.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Daudi ni mfalme, lakini akaogopa kuleta lile sanduku la agano kwake, akalipeleka kwa Obedi. Bible inasema Obedi akabarikiwa kwa sababu sanduku la agano lilikuwa limeenda kwake. Sitaingia kwa lile sanduku, lakini lilikuwa linabeba, maana ile ilikuwa jangwani, lilikuwa inabeba ile agano zilikuwa zimeandikwa na Musa, na lilikuwa limebeba ule mti wa Aroni ambao ulikuwa unachipuka. Praise the Lord.
Amen.
Lakini sitaingia kwa hiyo kwa sababu ya masaa, sitaweza kuchimbua zile, nikwambie maana au the meaning ya zile vitu, maana nikiingia pale nitapotea kidogo. Hallelujah.
Amen.
Bible inasema ilipopelekwa kwa mtu walikuwa wanabarikiwa. Hata wa leo, I don't think hata theologian, hata archaeologist, hakuna mtu anajua lilipoenda. Watu wengi wanapeana Meno ambayo hakuna mtu anaweza sema lilienda wapi. Wengine wanasema iko Ethiopia, wengine wanasema lilipotea, wengine wanasema sijui. Hizo tuachana nazo. What do I mean by this? Jeremiah 31:33. Tuliongea mambo ya mfalme au wafalme, mfalme na wana wa wafalme. Tukasema mfalme wetu, nilipokuwa hapa wale wanakumbuka because naweza kumbuka kila kitu. Nikasema wafalme, mfalme wetu ni Mungu na sisi ni wafalme, anatawala hapa na sisi tunawatawala pamoja na yeye. Lakini nikasema kuna shida, maana wafalme sisi most of the time huwa hatujitambui na hatujielewi. Oh, haleluya!
Amen.
Maana walimwengu tunaiga mambo mingi zile wanasema. Wakisema hakuna, tunasema hakuna. Wakidance style zao, tunataka kuingia kwa style zao, tuna dance kwa style zao. Praise the Lord.
Amen.
Kuna style zetu na kuna style zao, lakini wale ambao wanajua, ukiangalia wale ambao ni magospel singer wanaingia kwa style za ulimwengu. Maana wafalme hatujitambui sisi, tunataka kuiga mambo zao, tunataka kufanya mambo kama wao. Sisi ni wafalme, lakini ni mfalme ambaye hajitambui. Ukiangalia kuna zile mitindo, sitaki kuingia kwa hiyo njia, maana nikiingia kwa hiyo njia tutapotea mahali tunaelekea. Jeremiah 31 and 33. Sasa huyu mfalme inabidi ajitambue na ajijue, maana usipojijua unaweza kufa ukiwa maskini na ni wewe ni tajiri. Unaweza kufa ukiwa huna chochote na wewe ni tajiri. Nikasema Yesu hakuongea mambo ya pesa. Yale mambo Yesu aliongea mingi, alikuwa anasema seek ye the kingdom of God and all the rest shall be done over.
Amen.
Shall be done over.
Added.
But most of our prayers and most of what we do, most of our cries, God bless me with money. 24 hours. God nibariki. Ni siku gani utanibariki? Ukikumbuka wale wengine, usikitembelea wale wengine, usikose kunitembelea Bwana, nibariki. Maombi 99% ni tu vile tutabarikiwa. Maana kama wafalme tulikosa mwelekeo na tukakosa kufunzwa sisi ni wakina nani in this kingdom of our Father. Our Father is the king, we are the kings, we are ruling here on earth, but tumetawalwa hapa ulimwenguni na walimwengu. Believe me or not. Nyumba tunakaa ni zao, vitu tunakula ni zao, zile vitu zote tunatumia ni zao. Praise the Lord.
Amen.
Maana tulikosa kujitambua sisi ni wakina nani. Mahali nafanyia ni pazuri na nashukuru Mungu, lakini kuna innovation imefanywa juzi, I think sio juzi, na kazi yetu zikafamiwa na wetu ambao hawajui hata kazi. Wale wanajua Wasomali wakiingia mahali vile wanafamia, wanawajua. Na Wakristo wengi wakapatwa na hofu, maana wanafukuzwa kwa manyumba, maana wanakuja pale wanaofa mwenye nyumba, kama analipaka 30,000 wanamwambia tutakupatia 60, tutakupatia down payment ya miezi kama 5 hivi. Mwenye nyumba akisikia 300,000 na haja au shika na mikono hivi, anakuwa wasimu, wanafukuza kwa nyumba. Lakini walipoingia, kuna jambo moja ambalo mimi nalijua na niko nalo moyoni mwangu.
Mwana wa Ibrahimu, maana nilifunza hapa, habishanagi na mwana wa Hagari. Mwana wa Ibrahimu hatabishana na mwana wa Hagari. Mwana wa ahadi hatabishana na mwana
Wa mjakazi.
wa mjakazi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watabishana na wewe lakini hawatakuweza. Maana aliye ndani yako sio wa kutishiwa na mwana wa mjakazi. Watabishana na wewe kwa kazi, maana ni lazima watainuka. Watabishana na wewe mahali utakuwa, lakini jambo ambalo ninalijua, mwana wa ahadi hawezi kubishana na mwana wa mjakazi. Haleluya! Watu wakakuja wakaniambia, na mimi nilikuwa naimba, sitaki kujua vile watu wanasema, bali Bwana Roho anifunulie nijue yaliyo mapenzi yako. Kila siku nilikuwa naimba, maana watu walikuwa wanasema Wasomali wamekuja, sasa tutafukuzwa, sasa biashara zitaisha. Nikaambia Bwana, sitaki kujua vile watu wanasema, bali Roho anifunulie nijue yaliyo mapenzi yake. Nikajijaza, maana kuna pahali ya kujijaza. Nikaambia Mungu, mwana wa ahadi habishanagi na mwana wa Ibrahimu, na wananitambua, wanasema kwa pastor. Praise the Lord. Watakuja wakaniacha, maana wengi wakikuja ni lazima Mungu akupatia ufunuo. Unajua, what we do not understand, sisi katika ufalme, ukijitambua wewe ni nani, utaweza kuenda na ile ufunuo, lakini usipojitambua, let me tell you, utafika 50 kabla hujabarikiwa.
Amen.
Maana kuna watu wanapoteza watu, wanawaambia ukifika 50 ndio utabarikiwa. Ulibarikiwa wewe ulipofika 50? Ndio walikwambia hivyo. Ulibarikiwa. Ulibarikiwa. Walikwambia ukifika 50 ndio utabarikiwa. Ulibarikiwa. Kuna watu wanapoteza watu. The Bible tells me I am a blessed creature. I am a blessed person. And that remains. It doesn't matter mahali nitapitia. One thing that I know, mimi nimebarikiwa.
Amen.
Haijalishi nitapitia wapi, mimi ni mbarikiwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Najua wangali wanagoja topic. Haleluya.
Amen.
Jeremiah 31:33. So mahali pote ile sanduku la agano lilienda, walibarikiwa. Kuna mahali naelekea, kuna mahali naelekea. Tusomee.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli
Bali agano hili ndilo nafanya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Abrahamu na wana wa Abrahamu.
ndilo
Akawaelezea nini?
baada ya siku zile,
Baada ya siku za mateso na dhiki na kuchotwa na kudharauliwa na kutojijua sisi ni wakina nani, baada ya hizo siku ya mateso na kilio,
asema Bwana. Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mimi Mungu nitaziandika sheria zangu. Kwa hivyo ile sanduku la agano, badala ya tuende kule Israeli tukaitafuta, akasema ataichukua ailete ndani yako, na mahali pote ilienda, kumbuka walifanya nini? Walibarikiwa. Haleluya.
Amen.
Akasema namna gani? Ataichukua ile sanduku la agano aiweke ndani ya roho yako. Akasema nini? Ataichukua lile sanduku aiweke ndani ya moyo wako, uwe hutashindwa, utashinda na utabarikiwa.
Amen.
John chapter number 14 and 20. Sasa umeelewa? Sanduku haliko Israeli, Liko ndani ya huyo mmekaa na yeye. Ah, hamuelewi? Sanduku haliko Israeli, sanduku halijulikani lilipo, lakini kuna mtu amejua mahali lipo. Liko ndani ya huyo muko na yeye.
Amen.
Unaelewa sasa? Na mahali sanduku la agano lilienda, walibarikiwa. Unaelewa sasa? Wewe ambaye hujabarikiwa, mahali sanduku la agano lilienda, walibarikiwa. Na lilikuwa na mambo gapi? Tatu. Tukasema lilikuwa na ile agano zile ziliandikwa na Mose, sio Mungu, maana za Mungu alivunja. Lilikuwa na ule mti wa Aroni, ule ulikuwa unachibuka, na lilikuwa na maana. Aya, John chapter number 14
Verse 21.
verse 20, 21.
20. Verse 20. Siku ile ninyi mtatambua
Siku gani?
Hiyo ile
Gani sasa?
Siku ile.
Gani? Maana atuambia tu siku ile. Unajua huyu mtu mambo zake mingi ni kama alificha ndio tutafute. Siku ile ukisoma hapo juu maybe utaelewa. Aha.
Mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Mtatambua mimi ni ndani ya Aha.
Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami
Ule mti ulikuwa unachipuka, mtatambua mimi ni ndani ya Baba na mimi ni ndani yenu. Halo?
Amen.
Wamepotea.
Nani ndani yangu.
Wamepotea. Na nyinyi muko wapi?
Ndani yangu.
Ndani yangu. Huyu mtu mambo yake ameficha. Ako ndani ya Baba, naye Baba nasi tuko ndani yake. Alafu
Alafu nami ndani yenu.
na yeye sasa ako ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Alafu na yeye ako ndani ya Baba. Kwa hivyo sisi tunaingizwa kwa Baba. Mtu anatembea na Baba lakini hajawahi jijua. Mfalme huyu anatembea ndani ya Baba na Yesu ako ndani yake, na bado tunatangaza kushindwa, na bado tunatangaza kushindwa, na bado tunatangaza hatuna tumaini, na bado tunatembea kama watu wamenyeshewa, na bado tunatembea bila ushindi, na bado tunatembea bila nguvu, maana tulipenda kutabiriwa kuliko vile kujua tuko ndani ya Baba, naye Baba ako ndani yetu na sisi tuko ndani yake, na naye Yesu ako ndani ya Baba. Hata ina tatiza. We. Then akasema nini?
Verse 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika.
Haya, zile amri alisema ataweka ndani,
Yetu.
na yeye anasema aje?
Yeye aliye na amri zangu
Aliye na amri zangu
na kuzishika,
alafu afanya nini?
yeye ndiye anipendaye.
Sio kushika na mkono, maana tuko ndani yake, ako ndani ya Baba na ako ndani yetu. Hapo hata ninatatizwa. Na yule ako na amri zangu na ameshishika kuzifuata, atafanya nini?
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Anaye penda Yesu, naye Baba anafanya nini?
Kupenda.
Waliopendwa na Baba but wameshindwa, wamepata matatizo kidogo tu, wamewekelewa tu mambo tu kidogo, wameisha nguvu, hawana tumaini. Waliopendwa na Baba wamepitishiwa tu matatizo kidogo. Nikikuwekelea yangu utakuwa wazimu. Waliopendwa na Baba, maana tulipenda Yesu naye Baba anatupenda. Do we look like we are loved by God? Look at your neighbor.
Anakaa kama anapendwa na Mungu. Mwangalie tu. Ukiona mikunjo ya stress ujue ako na shida, ako na mahali. Ukiona mikunjo tu ya stress, au ukiona ile shingo tuliambiwa mrefu, ujue bado kuna shida. Maana hiyo inakuwa ya kuangalia. Ni siku gani Baba utanibariki? Oh Baba, naomba unibariki. Usitoke hapa kabla hujanibariki. Baba, naomba utembee nami. Oh Baba, unapowazuru wengine, unajua kuna zingine mimi sitaimba, maana anazuru na Bible inasema ako ndani yangu. Anazuru akitoka wapi? Anakuzuru, ulimtoa lini? Hivi unamwambia ukizuru wale wengine, usinisahau Baba. Wapi unamwelezea Baba, ingia ndani yangu. Kwa nini ulimtoa? Si Bishop niliacha amemweka ndani yako. Kwani ulimtoa ndani yako? Maana unamwelezea unapozuru wengine ukiwabariki, kwani alitoka ndani yako? Oh, ukiona hapo na stress, mwelezee. Si wewe Baba yuko ndani yako. Si umuulize, si Baba yuko ndani yako? Na si umependwa na Baba? Na si Yesu yuko ndani yako? Na si agano liko ndani yako? Oh, si ujijaza utoke mahali ulioko. Mahali unaona kama ulishindwa, mahali walikuongelea, uelezee kwa kwamba kuna mtu aliye ndani yangu na hashindwi na hajui kushindwa. Acio maana mwathani wao matiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ, acio mathiaga ta mwathani wao matiũĩ gũcambio nĩ kĩ, na matiũĩ kũrumwo nĩ ta kĩ. Marumwo meraga Ngai atĩrĩrĩ, Jehova Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitanĩra nawe mathĩna-inĩ maya. Asante, tumeshiriki na wewe kwa hiyo shinda. Ndiposa nakwambia niliangalia mashini saa hizo zimekula 7000, nikaambia Mungu asante, nimeshiriki na hii mateso na wewe. Hii ni ushuhuda ya kwamba tunaendelea kuhubiri Injili, siendelee kuchomeka au usichomeke, tunaendelea kuhubiri Injili na hatutalisimamisha. Maana nilisikia wanauliza tumetumwa na nani? Waliuliza mzee wangu, mmetumwa na nani na mmetoka wapi? Nikawaambia, one thing that I know, I understand myself and I know myself in this kingdom, and I will not bow in this kingdom, and I will not be intimidated in this kingdom. Hallelujah. Ile kitu inafanya watu uliza hivyo, ule alikuwa kule ndio anatusimamia, na mimi nikaambia Mungu, hata kama vile ulivyoishi milele, mimi hakuna mtu ataniuliza mahali naenda na mahali ninatoka, maana ninajuana na Mungu na ninabeba lile sanduku la agano na ninabeba Mungu mkuu na ninapendwa na Baba na miujiza inaendelea kutendeka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hawatazuia miujiza. Asma zimepona, kansa zimepona.
Amen.
Amen.
Vile Mungu aliniambia walemeleta watu wa asthmatic, watu wa kansa. Juzi wameleta tu katoto kadogo, maana tunajua ule tunatembea naye na tunajua nguvu zile ziko ndani yetu, na hatuwezi shindwa na hii safari. Hata kama wameona kama tumeshindwa, hata kama walitufikisha kwa kona wakaona kama wameshinda, wangali wanajua hawa wanakaa kama Mungu yao, hawajui kushindwa ni nini. Hata kama waliona biashara yako imeenda chini, ndio ilienda chini, tunakubali, but number one, mti ile ilichipuka iko ndani yangu, na ile biashara itachipuka, maana kuna ule ana command vitu, nitapanda juu na nitaanza kucommand vitu in the realm of the spirit, because once I go in the spirit, I come with something. I don't go in the spirit and I come with nothing. And I don't fear. Mi ukiniuliza millions, I don't fear. I say yes, because I know my father is a millionaire. My father owns this world. And there is nothing that you can tell me besides that. One thing that I know, I am a king. I am a ruling like my father. And my father is inside me. Baba yangu yuko ndani yangu. Na ninatawala na yeye. Na sitashindwa na nitapasua ile miamba. Hakuna blockage wataweka. Hata kama walikuwekea blockage, usipite kwa 100,000. Hata kama walikuwekea blockage, usipite kwa 200,000. Hizo ndizo Mungu anaenda kusipasua, maana alisema atatuongoza na atatuongoza, atapigana na wale wanaopigana nasi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bible inasema nini? Maana my time is up.
Verse 23.
23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Na sisi tunapenda hii. Hey, Ngai nĩtũkwendete. Ona maũndũ-inĩ marĩa tũhetũkĩire Ngai, rĩngĩ twanaga gũkoma. Saa zingine hatulali, maana tumekimbizana na sisi, maana tumeteseka. Saa zingine hatulali, maana tunateseka, tunatafuta fees tunakosa, lakini tungali tunainua mikono tunasema nakupenda, nakupenda munyunyizi wangu. Saa hizo unatafuta school fees unakosa, lakini unamwelezea Baba, ningali ninakupenda, hata ingawa ninapitia, hata ingawa niko kwa matatizo, hata ingawa niko kwa shinda, hata ingawa ninaona kama nimeshindwa, ningali mnyunyizi wangu ninakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Oh my Father, hujawahi wachilia, hukuacha baba yangu Daudi alipopitishiwa kwa mambo, hukumuacha baba alipopitishiwa kwa dhiki na matatizo, alipojifanya wazimu, Mungu hukumuacha, maana watesi wake walikuwa wanakibizana na yeye mpaka akajifanya wazimu, lakini alijua kitu moja, Mungu wangu hataniacha. Na akaambia Mungu, oh Jehova Ngai niwe mũrĩithi wakwa, thiarĩ waku na mũthĩgi waku rĩ nĩcio itũmaga makũke, ona ingĩkorwo ndĩragera mĩkuru-inĩ ta ya nduma ya gĩkuũ, hata ingawa ninapita katika uvuli wa mauti, Mungu wangu na baba yangu, ningali nitajishikilia kwako, ninakupenda, sitakuacha. It doesn't matter, Father. One thing that I know, nĩngũtoria. One thing that I know, nitayashinda. It doesn't matter. In the kingdom, we don't talk about money.
Amen.
Why? Ukinipenda, baba yangu atakupenda. Na aliyopendwa na baba haongeagi mambo ya petty issues, anaongea mambo ya ufalme na anatafuta ufalme.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why you don't pray about money. The kingdom is a principled kingdom. And it is full of principles. Na kuna zile principles zinatumika in the kingdom. Nikifikiria niko na shortage ya pesa, because sometimes me I'm a miracle person. Wala wanajua hivyo, wanajua. Naweza kuwa kesho naambiwa kuna cheki ya more than 500,000 na saa hizo sina. Nitainua macho yangu nitafuta ufalme, maana ufalme haushindwi. Wakati unashindwa, Mungu anaonekana kama ameshindwa ndani yako, lakini hajashindwa. Angalia, kuna nguvu ndani yako, anakwambia mwanangu, twende.
Amen.
Hii sio mwisho wa safari. Mahali walikuweka sio mwisho wako. Mahali waliacha biashara yako imefifia, ndio. Waliacha umedhoofika kifinance. Waliacha pesa zako kama huna, mpaka ukapoteza tumaini. Lakini mahali walikuachia hapo sio hapo huko. Ungali unasimama, unainua mikono yako, unatafuta ile ufalme. Maana ufalme hautafuti pesa. Ukipata ufalme, ufalme unaleta pesa automatically. Hallelujah. So me, I don't worry. Hata ingawa unajua kuna ile kakasetani inakuwa ndani tu inakuongelesha tu, itakwambia hiyo cheki itafeli tu. Itafeli 500,000 surely. Na tukosane na wewe hufungui Sunday kama Baba Gekuma na ni 500,000. Kuna ile kashetani ni lazima itaongea ndani. Itakwambia uliachwa. Itakwambia uliachiliwa wewe. Wewe hujaona uliachiliwa. Waliokuwa na kushika mkono walikuacha. Ndio walikuacha, lakini kuna yule aliye ndani. Huyo ndio anamata. Aliyo ndani ukijuana na yeye. Wachana na wale walikushika mkono. Wachana na wale walikuwa na kujua. Hawakujua wewe, maana walikuwa hawakujua aliye ndani yako. Wangejua aliye ndani yako wangekuwa wamekujua. Hakuna kitu wanajua juu yako, maana wanapojua wangejua ile kitu iko ndani yako. Most of the time wamejaribu pale. Wamenijaribu. Kuna mzee ako pale, simuoni vizuri. Ako opposite kwangu. Na anaweza ngoja nikifungua.
Akimbia kimbia, so mimi naweza mwambia hata kitu hakuna, hata akikiona niambie na hizi zimenunuliwa. Sio chana nazo zimenunuliwa. Maana atakuja asubuhi very early in the morning na nikifungua hivi anakuja ananunua. Hiyo siku kunaweza shida baya. So nilipojua hivyo nikaambia Mungu nisaidie, nitakuwa namwambia kivitu hakuna hata kama iko. Sio zake ni zangu. Sio zake. Sio zake, sina zangu, hata nikamwambia hakuna.
Eh. Hata sio lazima uuzie.
Hata sio lazima nimuuzie. Nikijua ako na uganga uganga ni lazima nijue vile nitadiru na yeye.
Yes.
Maana nikifungua na mkutaka pale kwake amelala. Mimi hata sijui anauzaga nini by the way, juu sijaiona customer anaingia hapo. Na analipa duka 60,000.
Eh. Na unajua anauza nini?
Mimi sijui, sijaiona customer pale. Lakini nikifungua utamuona akikimbia kimbia.
Hata na kukua mbele yako.
Niuzie. Saa hizo hata sijafungua milango namwambia hizo hakuna hizo vitu.
Eh. Naona ni kama mimi.
Wala hata sitatubu, kwani vitu ni zake au ni zangu? Si zangu. Sio zake. Hata nikamwambia hakuna, ni za customer, sio za yeye, sio customer.
Eh. Eh.
Watajaribu kupigana na wewe ndio wakutoe kwa Mungu,
Hallelujah.
Amen.
lakini hawataweza.
Amen.
As far as unajua unayemtumikia na position yako, hawataweza na wewe.
Eh. Yes. Enough.
Hata walio wanakuja hapo na change, watakuja na mambo ya change. Naweza mwambia sina change, hata kama niko nayo, kwani ni yake change, ni yake.
Yako.
Peleka uganga na huko. Atoke kule juu kote akuja kuomba change hapo kwangu. Sina change mimi. Change ile niko nayo ni ya customer, sio zake. Juu nimejua ile mbinu wanatumia.
Yes.
Wanaweza kuja kwa biashara yako au kwa kanisa lako wakutoe, wakiona unabarikiwa au wakiona uko na Mungu, wakupatie mpaka pesa. Na wewe maana huombi, maana hujijui na hujitambui. Maana Wakristo wengi hatujijui na hatujitambui. Wanaweza kukupatia pesa wabebe kanisa lako. Wewe unaona tu kanisa linaisha, lakini hujui walibeba kanisa lako. Kuna siku unajua kwa nini nilitengeneza sanduku pale? Ilibidi nitengeneze sanduku pale. Wewe ukisikia unataka kubariki kuja weke hapo. Muonana na Mungu sio mimi tutaonana na wewe. Juu walikuwa wamezoea kwa kanisa wanakuja asubuhi. Badita, kwenda kuruta sadaka hii. Na nitaka kanisa ya kuruta daga. Mimi unitolee sadaka. Wekelea kwa madhabahu. Mwana watakupatia hiyo sadaka watabeba wewe. Wanachua. Sadaka unapokea na mkono gani? Muulize. Sadaka unapokea na mkono gani? Sadaka unatubariki na mkono gani?
Yo.
Wakikuja wakupatia hiyo sadaka wanakubeba.
Kisha.
Wewe unaona kanisa inaanza kuenda na hujui. Wanakuinulia vita. Washirika sasa wanakutandika, wanaenda mmoja kwa mmoja. Wakisema pale akuabudui Mungu. Kumbe ni 50 bob ulipewa na mtu. Nilitengeneza sanduku. Wakikuja waambia waweke pale kwa madhabahu.
Huko.
Juu huwezi laani madhabahu. Madhabahu imeinuliwa, huwezi laani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na time ukitoka kwa church juu anajua most of the time unanyonya, wanakunyonya unaisha. Huyo anajua vile naongea. Sasa zile hamuna kitu anakuja na hubiri hapa, uwepo wake wote unaenda. Wakimtime hivi akitoka wanamsalimia, "Eh, hey, ndio wabebe zile nguvu zake juu anajua hana kitu. Praise the Lord.
Amen.
What do I mean by this? Unayependa Baba na Yesu, naye Baba unapenda Yesu, naye Baba anakupenda. Number one, aliingiza lile sanduku lilikuwa inafanya wale wabarikiwe ndani yako. Number two, ule mti ulichipuka, maana the Bible says thuna kuma muti-inĩ wa Daudi rĩ nĩgeka atĩa? Nĩgathethũka. Ndigota gũtarĩria na Gĩthweri. Kuna mti kutoka nini ya Daudi, itashina kutoka nini ya Daudi, itachipuka na itazaa mtoto, naye ataitwa Emanueli, manake Mungu pamoja na nani?
Shina la Daudi. Shina la Daudi.
Na wewe, sio mimi, Mungu pamoja na wewe. So pahali pote unatembea, lile shina liko ndani yako, na yale mambo unapitisha na nayo unaiambia, kumbuka niko na Mungu na lile shina liko ndani yangu.
Amen. Amen.
Akasema nini? Tumalize.
Verse 23b.
Aha.
Na Baba yangu mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Ah, umesikia kweli? Hapana, kuna mtu hajasikia. Nasi,
Tutakuja kwake.
imagine whole heaven inakutafuta ifanye makao na wewe. So ukitembea kule, wacha kuongea kama wao. Komeitai wa Kevin, tiga kwaria tao moiga ni kũmũ rĩ, mere ti kũmũ. Wakisema kumekauka, tuko na system ingine, wambie haleluya, kuna shina ndani yangu na nimependwa na Baba.
Amen. Amen.
Kwako ndio kumekauka. Unajua wana try hiyo, kwangu wana try. Unaona mtu anaingia anasema, unajua hapa ndio tunajua kama kumekauka naye. Ukiona gũgũtarĩ mũndũ magũkũ kumite na sikiza, hapa tumeuza, hata tunatafuta mahali ya kuweka zile vitu. Hizi vitu zote zimenunuliwa. Unajua, like, we talk like our father. Haleluya.
Amen.
Sasa wanataka nikubaliane naye kumekauka. Na kwa ukweli ukiangalia kwa biashara unaona hakuna mtu, hata kule nje unaangalia unaona hakuna mtu. Lakini utaongea kama wao au utaongea kama Mungu.
Kama Mungu.
Anaingia anasema, ukiona hapa ndio tunajua kumekauka. Ninamwangalia namuelezea, sikiza kwanza nikuelezee. Hapa hakuja kauka. Tumeuza na watu wameenda na tuko na pesa mingi. Hata kama sina, tuko na pesa mingi. Maana ufalme hauongei mambo ya kukauka. Ufalme unaongea mambo ya kubarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro aliongea mambo hakuna samaki. Ufalme ulipoingia unaelezea, enda pande ile. Pande ile hapo ni enda pale wewe, wacha kushinda unabishana ati kumekauka au biashara yako iliisha, enda pande ile. Weka neti yako huko. Wakaweka wakamwa. Na sasa hizo wanaongea tu. Kumbuka tumezunguka usiku mzima hatujapata kitu yoyote. Akaelezea na kuambia weka shavu yako pande ile. Maana ufalme unapoingia unabadilisha mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaliyokukwamia miaka mingi yanakuamuka.
Sure.
Kuna siku nilikuwa ninatafuta some few money, na walipokuja wakaniuliza, ni kitu nilikuwa nauziwa na mtu, nikamwambia, akaniuliza unauza pesa ngapi? Nikamwambia, akaniambia nauza hizi pesa. Nami pale ninakaa kama Mungu wangu, sijui kushindwa ni nini. Akaniuliza kuna pesa, nikamwambia mimi sikosagi pesa. Maana hata walipokimbiza Yesu wakamwelezea, wewe toa sadaka, aliwaambia wewe enda kwa Petro, kwenda kwa ile samaki ile utashika ya kwanza hiyo, toa hiyo pesa iko hapo ni yetu. Ni hapo benki yetu iko hapo kwa mtu, kwenda huko shika kuja.
Atembeangi nazo.
Sisi hatutembei na pesa in the kingdom, we don't have wallets. By the way, I don't carry wallets. I don't.
Eh.
I don't. It's a symbol that ile pesa niko nayo sio ya kubeba na wallet. It's about me. It's about me. Wakaniuliza tunauza 4.5. I don't have any problem. I talk like my father. And my mind amegeuza such that I will not talk any defeat. Sasa unaniona niko na stress. But I thank God. I don't care. One thing that I know, He is my provider. Aliyepatia Abrahamu ile kondoo kwa mlima mahali ilitoka.
Sitaki kujua.
Mm.
Mwenye ng'ombe kwa milima elfu
Mm.
na maelfu. Nikamwambia mimi niko nazo.
Mm.
Akaniuliza down payment ile utatoa. Nikamwambia I can give you a down payment. Sasa hizo unajua unaongea kizungu. Unaona pesa unaongea kizungu. Ukiona Mungu saa zingine unaongea kizungu. I can give you a 2.5. I don't have any problem.
Eh.
Sasa hizo naangalia hata kwa bank sina kitu.
Eh.
Na tunapanga mpaka siku ile tunakuja kupeana hizo pesa.
Mm.
Nikarudi pale, unajua sasa ile kauguruki ile. Unajua ile kauguruki inashika mtu akiwa kule kwa bathroom hiyo.
Eh.
Asio maana mwathani wao matiweko toneta. Hao wanataka kama Mungu yao hawajui kushindwa ni nini.
Mm.
Nikauliza brother yangu, unajua tunaandikia na Tuesday. Na watakuja Tuesday na ni watu wazima na wamepromisiwa na mtu mzima.
Mm.
Na mtu alisema hana shida.
Eh.
Nikagonga mahesabu sasa. Unajua kuna ile sasa hiyo kauguruki ndio inaingia hapo. Sijui inatokaga wapi hiyo kauguruki. Inaingia hapo inakuelezea wewe utashindwa. Nitaona hiyo 2.5 utaitoa wapi?
Eh.
Sasa nikamwambia Mungu, wewe si ulipasua bahari? Wewe si ulitoa pesa kwa samaki? Wewe sio ndio mwenye ulimwengu hii, na uko ndani yangu, na tunatembea na wewe, na nikiahidi ulikuwa pale. Mbona huku niambia nisiahidi? Si ulikuwa unajua? Basi mimi sitaki kujua vile watu wanasema, bali Roho anifunulie nijue yaliyo mapenzi yako. Na kasauti yako nikikasikia, huwa sina shida.
Eh.
Nikisikia mwanangu, jipe nguvu. Oh God Almighty. Bishop anajua wakati nilisikia mwanangu nitakubariki. Jangwani nilimwambia maombi yangu imefika mwisho, mimi ninaenda nikachukua virago. Nikatoka jangwani. Tulikuwa na yeye, hakujua, but mimi nimeambiwa utanibariki. Sitaomba tena. Nikisikia hiyo sauti mimi siobagi tena. Na siobagi pesa. Natafuta ufalme. Nikaambia Mungu, your kingdom is everlasting. Your kingdom is so mighty. Your kingdom is rich. And I'm rich because I am in the kingdom. And I am a king in this kingdom. So God Almighty, provide this 2.5 is just a peanut in you, your hands.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa Cooperative Bank kwa Mkono. Nikaona wakiambia, oh, you can take 1 million. Nikaambia, oh, you can give me money. Kumbe mnanitambua. Sure. Nikaambia, give me my money, give me 1 million. Zimebaki ngapi? 1.5.
1.5.
Uliyepatiana ile milioni, hii 1.5 ni kidogo kwako wewe.
Eh.
Nikaanza kutumainia Mungu. Sikujua hiyo pesa ilitoka wapi, sikudanganya. He provided in a way that I did not understand.
Amen.
Because God is not limited and he will never be limited. Na hataweza kupunguzwa. Mwenye anaweza mpunguza ni wewe na mawazo yako ndogo. Maana unapojitambua, na hao wazee wakifika hiyo Tuesday, nilikuwa na hiyo pesa
Mm.
Amen.
na tukaabdikana na yeye, na nikawaambia, wakaniuliza hiyo ingine utalipa aje? Nikajua mwenye alinipatia hii 2.5 na unaona hii 1 million ni ya kulipa, atanipatia hata hizo zingine. Nikamwambia Mungu, thank you, tumeandikana, hizo zingine hutaniaibisha ungali. And I work by faith, not by what I have, because we are children of faith, not the children of substance. And the God that brought the 10 Commandments in you, he is able to do above all that you imagine, or above all that you ask of him, through the power which is in you.
Amen.
Amen.
Unaelewa sasa?
Amen.
So this king akawaambia hawana shida naye. And they believe it. Na wengi wanakuja wanauliza, wakitaka kuuza kitu wanakuja wanakuuliza, wanafikiria ndio uko na pesa. Wakitaka kuuza magari wanaona wewe ndio ukosagi pesa.
Because the king and the kingdom has to be displayed. Alileta zile agano ndani yako, ndio kingdom yake iwe established in you. Vile walibariki Obedi, ile kingdom au ile kingdom inakuwa established kwako. Ukishindwa hajashindwa, agali ako ndani yako, because anasema nitaenda nichukue nani? Ni 23. Tumemaliza mahubiri. Siku ingine nitakuwa na time, nitafunza kidogo. 23.
23. Akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
Atalishika neno langu, Naye Baba akimpenda, sio atatafuta, maana liko ndani yetu. Maagano zile alisema ataziandika kwa Jeremiah 31 33 ndani yetu.
Ndani yetu. Ndani yetu.
Haya, kulishika ni kuanza kufuata, because kwa hii kingdom kuna principles ni lazima sifuate. If you seek money before the kingdom, money will not come, because money knows you seek the kingdom and all the rest will follow. You get that? So if you seek money, ukikuja hapa ndio unaona there are people, they are very good in prayers na wanafunga zaidi. Kule Katoloni ukienda pale utashangaa. Because utaona wandugu wameandikisha 100 days. Mimi naangalia ile kitabu. Wameandika, unajua 900 100 days ni siku ngapi? Ni miezi ngapi? Miezi 3 na anafunga. They are very good in prayers. Na wanapasua na maombi. But, oh yes. Ana akiomba unasikia kama ni praying machine mahali iko. Usaisikia raha ndugu. Because unasikia "Bondara baba bo. Yeah. Yani wako wazuri na maombi, but ukiangalia mambo ile ingine hawana kitu. Ushaiona? Unakuta mshirika mwingine ni mzuri sana, anaingia kanisani mapema, lakini hajabarikiwa. Amekaa 10 years hajabarikiwa. Sisi tulikuja kwa hii anointing tu, just 2 years it was enough kuchukua hiyo anointing na kwenda kufanya kazi nayo. Kwa hiyo anointing tulikuja tukachukua tu, shh, unaenda nayo, unaweza kufanya kazi na miujiza nayo. God connect wale wako na pesa zangu, anza kuleta in Jesus name. Kuchukua tu 2 years it was enough, tukabarikiwa financially, spiritual. Ndiposa kuna mwingine alisema you looked before me, I used to be big. Huyu ni Shandwa.
Eh?
Mimi tukiwa kwa ile kanisa ilikuwa hapa mbele, nilikuwa na kitambi, mimi nilikuwa natembea hivi, mimi nilikuwa kama Buda. So alipogusa mambo ya vile ulikuwa, nikasema huyu kwani anaanza kuniingilia, maana me I used to be big. Hiyo kitambi mimi siwezi kukuelezea, na si ati chakula nakosa, siwezi kukuelezea mahali iliko. Uliza huyu mahali alituma, umuulize, labda umuulize mahali alinituma, kama ni mahali ya kuwa na kitambi cha chakula, because nilifunga mpaka bibi yangu akaniambia, we maitho maku nĩ mambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ, we ndikwenda kuona ũkĩhoya thĩinĩ tondũ nĩ wambia maitho maku nĩ mambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ, wachana na hiyo fasting, maana nimegonga more than 30 na ni gari ninafanya kazi. Akaniambia, we hizi, na unajua mimi siamini kukufa. Niambia ninakutauliwa na fasting ninapanda. Kama Samsoni anashika simba hivi, anaipanua mdomo hivi, na hakuwa na roho, na mimi niko na roho, niuliwe na fasting au ugonjwa kansa iniue? Ah, ah. Ona baba nĩo ndiĩtigĩrĩte gũkua ndĩmwĩra baba ona rĩngĩ ũngĩthiĩ ũmwĩre, "Oh, nikipumzika baba nakushukuru." Anajua mimi siogopi kufa.
Lakini niuliwe na chenye natoa ndani ya watu. Ai, hapana. Siamini na hiyo. So like, mahali alinituma hapo ndio kitabu iliishia. Kaambia Mungu asante kwa sababu hata hii ilikuwa baraka zako na hata hii ingine flat ni baraka yako bado.
Bado ni tumbo.
Na bado niko na tumbo. Ile kitu iko imekuwa ya kuhesabu siku za kukula na ikulagi kila siku. Maana hizi baraka usifikirie ati kuchochea huyu aliye ndani yako ati ni kukuja ati saa 5 hivi umekuja ibada saa 5 wagekuma ati uketha ithano ona kaba ũngĩhingũrire handũ hau ũkatha ithano kanitha. Afadhali ungefungua badala ya kuja saa 6 kanisa. Mimi huwa saa 2 niko flyover na nimetoka Machakos. Na wanajua hivyo. Maana hizi mambo sio aliye ndani yako kabla umchochee aanze kufanya kazi ndani yako. Sio chakula. Unajua nilikuwa na hapa nilikuwa covered, sikuwa na worry. Kitabu hiki kikosa kutokea. Nafungiwa, napewa chakula na nikisema sihubiri hana shida na mimi. Hata akiwa na homa namwambia sijisikii kuhubiri. Naona nasimama hapo niko na homa lakini Mungu angali. Saa hizo nafindiwa. Sikuwa na wasiwasi.
Kupokea.
Napokea tu. Tukashiba kimwili, kiroho, kitabu ikapotea. Kitabu ikaingia, kitabu ikaingia. Lakini nilipoachiliwa nikaambiwa na kutuma huko. At first nilimuelezea, hapana daddy, hata kama nakupenda na nakuheshimu na nakutii. Nikatoka hapo nikaenda Katoroni nikasema unajua hakujua. Nikaenda Katoroni na fast, nika fast 1 week, nikamwambia Mungu nataka unibadilishie. Unajua sasa ninajua nimetumwa. Nataka unibadilishie huduma. Mimi nataka kuwa muombezi baba, sitaki kuwa mhubiri. Unajua nikiwa muombezi sasa nitakuwa nakaa pale nyuma in the name of Jesus. Naomba hakuna mtu atakuwa ananitambua. Saa hizo ninajua nimetumwa. Katoroni nikagonga 1 week. Nilipoingia siku ya kwanza nikasikia njaa. Nikatokea pale kwa barabara niĩ ndihĩngagwo nĩ kĩndũ ngĩithiĩ ngĩthunda mũgate ngĩrĩa. Nikakula. Nikarudi tena Katoroni in the name of Jesus. Najua sio kwa nguvu ya mkate ila nimekula. Najua ni Mungu atanibadilishia in the name of Jesus.
Amen.
Atanibadilishia maombi. 1 week nalala huko kwa floor. Nalala naambia Mungu ukinibadilishia unipatie huduma ya maombi nitakushukuru. Mwisho mwisho wale tulikuwa na soja. Soja alipromotiwa by the way. He's a very big man. Ni askari mkubwa. Alafu sasa walipokuja tulipo join hands, Jehova akanielezea, enda nyenyekea kwake nitakuinua. Nikarudi huko kama mtu ameonyeshwa. Unajua sasa watu hawajui nimeongeleshwa. Na hata yeye sikumwambia nilikuwa nimeenda kufanya nini. Nikakaa I think to 2, 3 months. Alafu nikamwambia wacha tu nipande flyover. Kajua nitapambana na mashetani na mazinga umbwa. Lakini nikajua ako na baki, niko na baki yake, nitashinda zile vita. Praise the Lord. So unapompenda Baba anakuja ndani yako na anafanya nini?
Anampenda.
Na anampenda. Unaona huyo mko na yeye amependwa na Baba.
Amen.
Oh, thank you Jesus. Najua unanipenda. Oh God Almighty. Sitapita kwa matatizo Bwana. Na nitapopita kwa matatizo ungali unanipenda. Oh God Almighty.
Amen.
Hata nikipita kwa maji mengi ungali unanipenda.
Amen.
Hata nikipeperushwa nipeperushwe tu ungali unanipenda Baba.
Amen.
Asante.
Amen.
Sio mtu aliniita, ni wewe uliniita. Baba yako atampenda na atafanya nini?
Na tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Sasa watoke juu wakuje kwa huyo mnaona mko naye. Mwangalie tu juu. Usikose kumwangalia. Mwambie watoke mbinguni.
Watoke mbinguni
Wakuja kwako
kuja kwako wafanye makao.
wafanye makao.
Fanye.
Glory to God.
Oh God.
Amen.
Na kama lile sanduku lilikuwa likienda kwa mtu linabarikiwa, naye huyu amebeba mwenye lile sanduku na mwenye hizi agano.
Na sanduku wenyewe.
Amen.
Na masanduku zote na ile mti yote amezibeba ndani yake.
Hallelujah. Zote. Yes.
Atapasua zile miamba, atabarikiwa na atainuliwa, na hakuna malango hata ya kuzimu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ndio Yesu akasema hata malango za kuzimu hazitasimama mbele yako, maana Yesu alijua amewaingia ndani yao, na atakuwa anawaongoza na atakuwa anawabariki na hawatakuwa wanachokosa chochote.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya! Na atatembea na wao. Oh, atatembea na wao milele, atatembea na wao, atawashika na mikono, atatembea na wao mahali watashindwa, atawambeba mahali atasikia wameshindwa, akiwa ndani yao awanainua juu, anawaambia mwanangu, twende, safari ingali ipo na niko ndani yako, mimi sitashindwa.
Amen.
Sanduku liko ndani yako na hutashindwa. Umebarikiwa ukitoka, umebarikiwa ukiingia, mahali pote utaenda, hata kama unaonekana utashindwa, hata kama ulishindwa, hata kama biashara ilikaa namna gani, hata kama wanaimba uchumi, mimi sitaanza kuimba na wao, maana mimi ni wa ukoo wingine.
Oh, hallelujah.
Mwimbaji wa Kikamba akasema mawathimo maitu ni ma kiwango kingi, baraka zetu sio kama zao, baraka zetu ni za kiwango kingine, maana Yesu ako ndani yetu. Mawathimo maitu ni ma kiwango kingi, sio kama zao. Walitulingia ndio, lakini tunayembeba ni mwenye ulimwengu, tunayembeba hajui kushindwa, tunayembeba hajui tutashindwa aje. Atatembea nasi na atatushika na mkono. Wale ambao mioyo yao ilikuwa inainama, anawainua mioyo ile. Wale ambao walikuwa wanaona kama wameachiliwa, Mungu anawashika mikono, anatembea na wao. Wale aliachanishwa, maana wengine waliachanishwa, wakaachanishwa, wakimagithinekanio. Kuna wengine waliwekwa wakaachanishwa, wakafikiria wameisha, lakini lile shina lingali litachimbuka tena. Lile shina halishindwi, hata wakiliweka kwa mchanga, wakiliweka kwa mawe, lingali litachimbuka. Waliona kama umeshindwa, ndio magonjwa yanaweza kuwa ndani yako, ndio unaweza kuwa umetembea na ugonjwa. But hear me and hear me good. The Bible tells me in the book of Isaiah, by the stripe of Jesus Christ we are healed. Me, I'm always healed. Even when I am sick, I will go healed. I don't care whether the sickness will stay in me. But one thing that I know, by the stripe of Jesus, we are healed. We are rich in Jesus. Because the kingdom does not talk about money. The kingdom has the king inside you. Now the king walks with you. The king travels with you. Even where there are difficulties, do not worry, because the king and the king of the kingdom is inside you. The king, you are the king, and the king of kings is inside you. And he doesn't get defeated. He walks throughout with you, and he conquers everything. He is never defeated. Hatashindwa na hajawahi shindwa. Praise the Lord. Tusimame na miguu. In the name of Jesus. The King and the King who is inside this king. Mfalme wa wafalme ako ndani yangu, ako ndani yako, na hutashindwa, maana wewe sio wa ulimwengu. Sisi ni wa kiwango kingine. Baraka zetu sio za kiwango chao, baraka zetu ni za kiwango kingine. Yale alikushinda ndio Bible inasema ataondoa zile milango, milango za dhahabu ataziondoa, atazivunja vunja. Isaiah 45 ataenda na wewe, atapasua zile milango, milango atazipasua. All the brazen gates, he will go beyond you. He will break those gates in the name of Jesus. He doesn't mind. He doesn't care. He will break all those doors behind you, beside you, before you. He will hold your hand. Akaambia Kurushu, Isaiah 45. Kuruhusu nisikie tu, nitaenda mbele zako, nitafunja funja zile milango, nitazifunja funja na nitaziondoa mbele zako. Nitaenda kukushika mkono Kurusi, maana huyu hata kushika mkono ako ndani yako. He is a king inside the king. He is a king inside the kingdom. And once you know the kingdom, you shall reign, you shall rule, you shall dominate, you shall go with dominion. Because the Bible says in the book of Genesis, you shall have dominion over every creature. You shall have dominion over everything. And there is nothing that will defeat you because you have the king, and the king is inside you. The King of Kings is inside you, and he will make you dominate. He will make you have dominion. He will make you rule. He will make you a king. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Atakufanya mtawala. Utatawala milele. Walio wagonjwa na wakaseme, kupitia kwa mapigo yake mimi nimepona. Sio lazima nikuwekelee mikono. Walio wagonjwa wawekelee mikono mahali wako wagonjwa. Walio na matatizo, walio na shinda na matatizo, sio lazima nikuwekelee mikono. The Bible tells me something. When the king is inside you, anafuruga kila kitu. Hakuna ugonjwa itaweza kukaa ndani yako. Walio wagonjwa wawekelee mikono mahali walikuwa wagonjwa. In the mighty name of Jesus. Magonjwa zote zikayeyuke. Magonjwa zote zikayeyuke. In the mighty name of Jesus. Walio wagonjwa, asthmatic, migongo, miguu inayouma, migongo, get healed in Jesus' name. Get healed in Jesus' mighty name. Walio wagonjwa, wekelea mikono mahali uko mgonjwa. Walio na mateso, waliopitishiwa kwa dhiki, Bible inasema the king anakufanya ushinde, maana ako ndani yako. Yaliyo matatizo, yaliyo mazito, mfalme atafanya uyashinde in Jesus' name. Waliowekwa mahali, waliowekwa matututi, walioambia wataweza, wataweza because the king is inside them in the mighty name of Jesus. Waliowekewa makwazo, waliowekewa vikwazo, waliowekewa milango, waliofungiwa, hakuna kufungiwa kwa nyumba ya Yakobo, hakuna uchawi na uganga kwa nyumba ya Yakobo, hakuna uchawi na uganga katika nyumba ya Yakobo. Maana Bible inasema they will be set free unconditionally in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus. Hallelujah.
Waliokuendea kwa waganga watashindwa. Tunainua mikono yetu, tunawashinda, maana sisi ni kama Mungu, hatutashindwa, maana mfalme yuko ndani yetu, mfalme yuko ndani yetu, hatutashindwa. Mahali tulishindwa, tunaenda kuchukua tena, tunaenda kuchukua mamlaka tena, na tunaanza kushindwa. Mahali waliona kama tumeshindwa, tutaenda kushinda. Mahali waliona tumeachanishwa, tunaenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Wengine aliachwa na mabwana zao, wengine aliachwa kwa kilio, wengine waliachwa kwa kilio, wengine wanateseka Mungu, wengine walilia miaka yote, wengine wamekuja hapa machozi imekuwa chakula yao, wengine wamelia mpaka lini Bwana uwabariki, wengine wanauliza ni mpaka lini, na ndiposa nikaleta hii ujumbe ya kwamba mfalme yuko ndani yako na huna budi, ni lazima ubarikiwe, maana mfalme akiwa ndani yako atakuongoza kwa baraka zako. In the mighty name of Jesus, the principles of giving, the principles of blessings, the principles of blessings is giving. Wengine walitafuta baraka na hawajapata, maana hawajua hii kingdom iko na principles. Principles za kubarikiwa ni kutoa, principles za kubarikiwa ni kupeana, principles za kubarikiwa sio mambo yote. Wanaweza piga hii, but it's a principle and it cannot be changed. Wengine walikaa miaka mingi hawajabarikiwa, wengine wamefika 50 years na hawajabarikiwa, but the Bible says something. Watumwa wote walipofikisha miaka 50 walikuwa wanaachiliwa free Tunawaachilia mateka wote waliofika miaka 50 hawajabarikiwa. Tunawaachilia yale mateka, tunawaachilia mateka yale wale walifika miaka 50 hawajabarikiwa, tunawaachilia.
In the name of Jesus.
Tunavunja vunja milango, tunavunja vunja milango unconditionally, but because the Bible says wale hata miaka 50 wakiwa watumwa walikuwa wanaachiliwa.
Yes.
Hakuna kukaa kwa miaka 50 bila kubarikiwa. Tunaachilia baraka zao in the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Wengine wametafuta Mungu mpaka wamechoka, wamekufa moyo kwa safari, maana kile wanapata sio haijaridhisha, maana kile wanapata haijawatoshelesha. Lakini Mungu yu mwaminifu, mfalme yuko ndani yetu, anajua kila kitu. Ndipo sababu inasema hata kabla hujaomba anajua mawazo yako, anajua kile unahitaji, maana hayuko ndani, hayuko nje yako, ako ndani yako, anajua yale unahitaji. Kazi yako ni kutafuta ufalme. Mungu wangu tusaidie tukatafute ufalme, maana sisi ni wabarikiwa. Ephesians chapter number 2, the Bible says that we are blessed with the heavenly blessings in the name of Jesus, with every spiritual blessings. We are blessed in Jesus' name. We are conqueror. We don't have to pray to be conqueror. We are conqueror. Sisi ni washindi. We don't have to pray to be blessed. The principle is we are blessed in the name of Jesus. And once utoke hapa, jua umebarikiwa.
Amen.
Haijalishi utaenda wapi, haijalishi uko wapi, haijalishi uko kwa mto gani, haijalishi kazi iko aje.
Yes. Yes. Yes.
Jambo moja ninajua, wewe umebarikiwa.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
You are blessed.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
You are blessed.
Amen.
In Jesus' name. You are blessed when going out.
Amen. Amen.
In Jesus' name. You are blessed ukienda nje. Umebarikiwa ukiingia na umebarikiwa ukitoka. Katika jina la Yesu Kristo. Baraka hizi zitakufuata, maana Mungu yuko pamoja nasi na mfalme yuko ndani yako, na utatembea kama mfalme.
Amen.
Utajua kushinda ni nini, utajua kushinda ni nini, maana atakupeleka katika levels ambazo hujawahi experience in the mighty name of Jesus. Hata kama mambo yanaweza kuwa magumu, ndio yanaweza kuwa magumu, lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ako ndani ya ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Hii sio wakati, Gehazi akaambiwa, hii sio wakati wa kupokea zawadi, hii sio wakati wa kupokea zawadi, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Gehazi akaambiwa, hii ni wakati wa kutafuta Mungu, na sisi tutatafuta ufalme na tutabarikiwa, tutabarikiwa. Malango yatavunjika, wale walio wagonjwa magonjwa yatapona katika jina la Yesu Kristo. Wale walioteseka wataenda kuwekwa huru, wale ambao walidharauliwa wataenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
I say and I declare, because the Bible says we declare things and they are. Tunatangaza mambo na yanakuwa. Ninatangaza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Nipeni salamu nikienda flyover. Haleluya. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa, na sisi hata kama waliona kama umelaaniwa, hujalaaniwa, wewe ni mbarikiwa Mungu.
Yes.
Na utembee na hizo baraka. Tembea na Yesu ndani yako, mchochee ndani yako. Timotheo akaambiwa chochea vipawa zilizo ndani yako. Yesu namchochea. Haleluya. Unaanza kudeclare mambo, unaanza kusema these things are happening. I am healed in Jesus name. Walio wagonjwa every morning wanatangazia shetani, I'm healed. Mimi wakati nilikuwa nakaa, tunaweza kaa chini. Mimi wakati nilikuwa nakaa kwa rental house, wakati nilikuwa nakaa kwa nyumba za kukomboa, nilihama. Mtu anauliza alihama kwa nini? Nilihama. Nilikuwa naenda natangazia hiyo kufuli na hiyo milango kila asubuhi. Sikilizeni, I don't belong here. This is not my place. Every morning lazima ningetangazia hiyo nyumba, mimi sio wa hapa, naenda kwangu.
Na sikuwa nasahau kila asubuhi. Because these things we do them by faith. Nikitoka naiambia sikumbuka, usifikirie mimi niko comfortable hapa kushinda nalipa marenti. Unajua unaweza ona kama niko comfortable kulipa. Naiongelesha. Because the Bible says the earth has
Ears.
If the earth has ears, everything has Even the house has
Ears. Ears.
Usifikiri nafurahia ati hapa kuwa natoa 8000 nikikupatia kila asubuhi. Naiambia narudi jioni. Sema thank you God, umenishindania mchana lakini nyumba sikiza. Sifurahii kukaa hapo na siko comfortable. Na nikaambia Mungu kitu. Nikihama hapa enda kwangu. Sasa hizo sina pesa. Mke wangu akajaribu kutafuta nyumba, akajaribu kutafuta nyumba, akakosa. Na nyumba zipo lakini hazioni. Kumbe niliomba nikitoka hapa naenda
kwako.
Mungu alikuwa ameamuru mahali mtu anijengee. Niĩ thiaga na miracles by the way. Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus. Alikuwa ameamuru na anajua mpaka watoto wangu, maana anajenga two bedroom, anajua huu wako na watoto. Maana tutaka kwa one bedroom. Nilienda nyumba sijajenga. Na akaniambia unaweza lipa hata polepole ukitaka. Nilipe tu nyumba yangu polepole. Lakini sikujenga, hata sijui mawe inatoka wapi, sikujua mawe inatoka wapi, au inatoka wapi, lakini nyumba iko na ni ya
yako.
Nikaambia Mungu, unajua hizi tule kale kauguruki ni kambaya kanaweza kakwambia ukienda huko utateseka. Nikaambia Mungu, sikiza. Ninaenda vile kuliko. Nikaambia Bishop, na nindathama ũrĩa kũhana. Bila dirisha nikaingia huko. Mimi sijali. Maana najua nilimwambia nitahama pale nikienda
kwako.
Nikakaka, nikaona stima haingii, niko na solar. Nikaanza kusikia yule kijana mdogo anasema, tafadhali kule tulikuwa tunakomboa nyumba. Kulikuwa na mastima. Nikaudhika, nikaenda kwa kikingi ya stima, nikaambia Mungu, unajua sasa naanza kuicommand you down there. You down there. By the way, niĩ ngoragwo hana mũgũrũki na that is my nature and that is how I operate.
Amen.
Wale watanikuta hapa, mimi sitaki kujua. You down there. There ni nyumba. Wewe tiga ũtinde ũkĩũria there nĩkũ. You down there.
There.
There ni kwa nyumba. Nikaicommand, nikaicommand, nikasikia kuna watu wa World Bank na wanaweka stima, nikawaambia hata mimi ni wa World Bank, kwa nini mniwekee huko? Ikawekwa. Anything that you want, command you down.
Yeah.
Hallelujah. Pesa you down in my pocket. Wewe ndio usiira there wewe. Here. Hallelujah. You down
Here.
in my pocket. Unaelewa? And that's how the principles operate. Hallelujah.
Amen.
So everything nataka. Usitake nikuje kwako juu naweza desire gari yako unipatie. Nikisema give me the keys. Na sina shida nayo. Sina shida nayo. Nikitaka gari naambia Mungu, weka mtu kwa shida, mimi sitaki kujua ni nani naweka kwa shida. Sio mimi naweka, ni yeye ataweka. Kwa hivyo mimi sina shida. Akuja aniuzie bei ya kutupa.
Ya kutupa.
Haya.
Ama akubariki.
You down here to me.
Tumie.
Na nĩ ngari ndĩretia. Ũkaigua mũndũ okana ndĩrathiĩ USA. Ngari ĩno nĩ ya 600, no nyenderie magana, no nengere 400, ngera Ngai. Money down here. I want to pay him. And I operate that way. Na mambo mingi nimefanya that way. Because sisi ni wana wa faith, sio what we touch. Unaelewa? Maana aliye ndani yako anataka faith. Unaelewa sasa?
Hata kwa kazi kaa tu hapo, relax, wachana na mtu. Sasa usichukue Bible. Chana nao, unajua wengine wanajifanya wanasoma Bible kwa kazi. Saa ngapi mimi nisome Bible kwa kazi? Kwa kazi usome Bible. Ulienda kufanya kazi au kusoma Bible? Kuna time ya Bible study na time ya
kazi.
So kwa kazi mimi sina Bible na sichukui Bible. Sina wateja. Command. Kwa roundabout. Shh. Pande nyingine. Shh. Ni kwako sasa kwa duka unaanza kucommand. Unaona? Shh. Usijali kwa sababu ya waria, wachana na wao. Wachana na wao. Watakuacha vile ulivyo. Una command wanaingia. Unawaambia. Kwa roundabout unaenda pale kwa roundabout unafanya mkono hivi, inamaanisha unawazungusha. Shh. Kwa duka ya by faith. Unaelewa? Kata ni ukwati. Maundu atu kuna na mwiki. Ndukone ta maundu ati mala wisi kana mala winamo. It is by faith.
Yes.
Are you getting this?
Yes.
So tumemaliza ibada. Barikiwa na Yesu. Sunday nitarudi flyover. Nipeni salamu.
Salimie.
Mbarikiwe na Yesu. Amen. Thank you, Jesus.
Haya mafuta ninayabariki kwa jina la Yesu. Unapoenda kuyatumia, Jehova Bwana, ishara na miujiza zikaandamane na wewe. Haya mafuta Jehova ni yale wanafunzi walipewa, wakaambiwa waende naye wakaombea wagonjwa, na mahali watakapoingia wakatangaze amani na uhuru. Haya mafuta ninayombea uweza ya kufanya mambo ambao hawezekani kwa mwanadamu. Na sasa haya mafuta tunayabariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. Amen.
Ukisikia viwete zimetembea, ujue nimetoa mafuta.